Nataka niseme tu, Mzee Mkapa, Watanzania wanaelekea kwenye uchaguzi, lakini niwashukuru vile vile, nimeona kuna vitu vingi sana vimetokea. Rai yetu kubwa, ndio maana leo tumekuja hapa kwa mtendaji mkubwa wa serikali. Wewe ni waziri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja hapa na mzee wangu Mzee Mkapa. Ni mzee ambaye tukimzungumzia huyu tunazungumzia sehemu ambayo ya Tanzania sasa hivi wanaishi. Lakini kuna hili la kuwagawa Tanzania. Ndugu zangu, nilipopewa madaraka sikuweza kumgawa Mtanzania hata mmoja. Nilikwenda Zanzibar wakanipa kura, nikaja huku wakanipa kura, kote tulipata kura. Isifike mahara mkasema kwamba sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, wale wazee hawapo, sisi tupo. Au unasemaje Mzee Mkapa?
Uko sahihi kabisa na ninakuelewa vizuri. Watanzania hakika wana wajibu wa kuitazama Tanzania kuwa ni sehemu yao ya kuishi na ya kuipenda. Uchaguzi wa Watanzania wote. Vyama visiwafanye Watanzania wakawa wana mgawanyiko kwa dini, rangi, kabila au kwa jambo lolote litakalofarakanisha Watanzania wakagawanyika. Kamwe na wasihi wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa yeye ndio jemedari mkuu atakayeshika usukani kwa awamu ya pili kuisukuma Tanzania katika maendeleo ya kasi na ya aina yake.
Kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kazi nzuri ya kuendelea kuwaunganisha Watanzania, na mimi kama msaidizi wake kuendelea kumsaidia yale yote yaliyopangwa kufanywa, kwenda kumsaidia yatakwenda kufanyika.
Very good.
Niwashukuruni sana sana zaidi ya sana.
Asante sana Mzee Mkapa, unataka kuongeza?
La mwisho, niwatakie heri Watanzania wote katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kujiandaa vyema kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 25. Asanteni kwa kunisikiliza.
Washukuruni sana.
Asante Bwana Majaliwa.
Nashukuru sana.
Wasalimie sana Ruangwa.
Nashukuru sana sana.
Thank you very much.